Mheshimiwa Spika, hilo swali ni ya maana, lakini nikirudi hivi punde nitarudi na mswada ya kuhusiana na mambo ya tolling. Tolling ambayo ni lazima tuifanye kama taifa kama tutaweza kupanua barabara hizo. Kwa hivi sasa tunajadiliana na wanakandarasi.
Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, video niliyoweza kuitanguliza katika video hii ni maneno ambayo Mheshimiwa CS Murkomen leo hii ameweza kuyazungumza na kupendekeza ili idadi kubwa ya visa vya ajali vinavyozidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya viweze kupunguzwa. Hii huenda ikalazimu idadi kubwa ya wananchi wa Kenya kuingia zaidi kwa mifuko yao. Hii ni kutokana na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kutoza idadi kubwa ya wananchi wa Kenya ushuru kwa ajili ya kutimiza vigezo vipya vya kupunguza ajali barabarani. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe na pia kwa kuturn on notification. Naam mtazamaji, kwa kweli mwaka 2024 ni mwaka ambapo ajali nyingi zimeweza kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi, kulingana na CS Murkomen ameweza kuweka wazi kwamba ataweza kutumia njia ya tolling ambayo Wakenya wataweza kulazimika kutozwa ushuru ili kupunguza ajali barabarani. Hii ni kwa kurekebisha barabara ambazo hazipo katika hali sahihi, kujenga barabara ambazo ziko katika hali duni, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kutoweza kulikubali, hasa kutokana na jinsi ambavyo siku ya jana housing levy iliweza kupitishwa. Na je, mtazamaji binafsi uko tayari kwa kulipa ushuru ili uongozi wa serikali Kenya Kwanza kuboresha barabara katika taifa hili la Kenya? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.